Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo yatuhimiza katika kufanya kheri au kushindana na kuongeza bidii katika kufanya kheri, kwani Allah tabaraka wa taala kwa mapenzi yake na huruma yake juu yetu, kwa umri wetu mfupi ametuwekea kheri nyingi, kheri ambazo utazifanya baina yako wewe na Mola wako kwa kumwabudu, kheri utakazozifanya kwa wale walokuwa sababu ya kuja kwako ulimwenguni, wazazi, kheri utakaoifanya kwa waliokuzunguka, familia yako, mkeo, watoto wako, kheri kwa wale ambao watakuwa ni majirani, bali kheri kwa wanyonge miongoni mwa mafukara na maskini. Zote hizi malengo ni kuijaza mizani yako iwe mzito, kwa sababu kufaulu kwa mwanadamu ni kufaulu kwa mizani yake ikawa itakuwa ya kheri, iwe ni mzito, inyanyue mepesi yale ya shari, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishatin radhiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamia. Kwa maana hii Allah tabarak wa taala asema, walau shaa Allahu la ja'alakum ummatan wahida, lau Allah angependa angewafanya nyote ni umma mmoja mulio katika hali moja, lakini walakin liyabluwakum fima atakum, lakini Allah tabaraka wa taala amewatofautisha ili awape mtihani katika yale aliyowapa. Kila mmoja amepewa neema yake. Kwa ajili hii hamkufanywa nyote hali moja, kwa sababu kuna huyu amepewa neema hii, mwingine amepewa neema ile, huyu amepewa elimu, yule amepewa mali, yule amepewa afya, yule amepewa uwezo wa kusoma Qur'ani, yule ana uwezo wa kumtaja Allah kwa wingi, yule ana uwezo wa kusimama usiku, yule ana uwezo wa kufunga, mwingine wa kutoa sadaka. Kwa ajili kila mmoja Allah amempatia alichompatia. Allah akajalia mutafautiane katika mitihani hii, kila mmoja Allah amjaribu kwa lile, amuingize kwenye mtihani wa lile alilompa. Fayunabbiukum bima kuntum fihi takhtalifun, ili siku hiyo zile tofauti zenu ndio zipate ukomo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Awaelezee kwa kila tofauti, kila mmoja anavyotofautiana na mwingine, aione kheri yake katika tofauti yake na mwingine. Kwa maana kila atakayeongeza juhudi kufanya kheri nyingi atakuwa mbele kuliko mwenzake. Na miezi tulionayo kama tunavyokariri ni miezi bora, mwezi wa Shaaban, mwezi ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijitahidi sana, hata hakuna mwezi baada ya Ramadhan alikuwa akifunga sana zaidi ya Shaaban. Mwezi wa Shaaban Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga sana. Bi Aisha ummul mu'minina radhiyallahu anha asema, nilikuwa nikimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifunga karibu mwezi mzima isipokuwa siku chache. Na hii ndiyo sunna. Lakini wakati wote tunapoifanya dini kiakili huiangusha sunna, tukaweka yale akili yetu mbele. Akili za Waislamu wengi hasa katika mwambao wetu huu, watu hufunga sana Rajab na wakaiacha Shaaban, lakini hakuna saumu maalum ya Rajab. Mtume alikuwa hafungi Rajab, lakini akifunga sana Shaaban. Na kiakili utakuta analolifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam au kulifundisha la kubalika hata kwa akili ya mwanadamu. Chukulia watu tu wanaoingia katika mashindano yoyote yale, basi kila mashindano yakiwa karibu, mazoezi yanakuwa waingie kwenye mashindano lolote lile, Kila lile shindano likikaribia na zoezi linakuwa la juu zaidi. Na sisi tuna mwezi wa Ramadhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalieka zoezi hili la Shaaban ili uwe mwepesi kuvuna. Wanasema mwezi wa Rajab, mmoja katika salaf saleh asema mwezi wa Rajab ni mwezi wa kupanda mbegu, alafu mwezi wa Shaaban ni mwezi unanyunyiza ule mmea wako, mwezi wa Ramadhan ndio mwezi unavuna matunda yako. Sasa kama huku nyuma hukuwa na mazoea ya kufanya ibada katika miezi hii, Ramadhani ukianza ndio siku ya wani waanza kufanya, bila shaka ibada zako zitakuwa chache, manake mwili haujakubali. Lakini kiasi utakavyoanza mapema ndiyo mwili utakubali, ile Ramadhani itakuwa ni kama kitu cha kawaida. Watu wakisoma juzu moja, wewe unasoma 10, kwa sababu ulizoea kuanzia mwezi uliopita. Angalia salafu saleh, Salama ibn Kuhail alikuwa akisema kana yuqalu Shaaban shahrul qurra, walikuwa salafu saleh wakiufanya mwezi wa Shaaban ndio mwezi wa wasomaji, kwa maana wakisoma sana Qur'ani katika mwezi wa Shaaban. Wa kana Habib ibn Abi Thabit idha dakhala Shaaban qala hadha shahrul qurra. Katika wema hawa wanavioni waliotangulia, ilikuwa ukiingia mwezi wa Shaaban wanasema huu ndio mwezi wa wasomaji Qur'an. Wa kana Amr ibn Qais, huyo Amr ibn Qais alikuwa idha dakhala Shaaban, ukiingia mwezi wa Shaaban, aghlaqa hanutahu, anafunga duka lake, watafaragha liqiraati alquran, na akiwa faragha, akiwa na time ya pekee ya kusoma Qur'an, mpaka akipunguza biashara zake kwa ajili ya kusoma Qur'an. Kwa nini? Mti utakaonyunyizwa maji vizuri, bila shaka utakuwa utanawiri na utatoa matunda zaidi. Kwa hivyo ndio tukachagua khutba hii kuzungumzia kwamba tunatakikana tujitambue kwamba malengo yetu makuu ni kuikimbilia akhira, kwa sababu akhira ndiyo sehemu ambayo itaweza kutunufaisha na kutuonyesha zile mbio zetu tulokwenda duniani. Kinyume cha dunia hii, dunia utaikimbilia sana, lakini mwisho wake dunia itakuonyesha yale uliyoyafanya kwa nguvu zote yanakwenda kwa wengine, na mwisho wa dunia ni kukuangamiza wewe, kukuingiza kwenye shimo. Mmoja katika wanavyoni apiga mfano wa dunia, asema dunia ni mfano wa mwanamke. Kuna mvulana mmoja alipita mahali akamuona msichana mrembo sana, kiasi akashindwa kuvumilia, akasema hakuna bibi nitakayemuoa isipokuwa msichana huyu. Na kweli akaenda kwa mzazi wake akamwambia, kila siku unanilazimisha mimi kuoa, leo imefika siku yangu, twende ukaniposee binti ambaye nimeona anastahiki kuolewa na mimi. Na yule baba akatoka na mvulana yule kwenda. Alipofika kwenye nyumba kumuona, kukaribishwa kumuona yule msichana, baba akamwambia mtoto wake, hebu njoo kando, yule si msichana, siye mke wa kuolewa na wewe, huna uwezo wa kumuoa mwanamke mzuri kama yule, atakutesa. Na wewe hali yako ndio waanza maisha sasa, yule ni wa kuolewa na mimi, yule ni wangu, si wako tena. Kesi hii mvulana ikawa vita na mzazi wake, vipi itakuwa mimi na kuleta uniposee, sasa wasema waposa wewe? Fujo ile ikabidi yule mvulana hana la kufanya, wagombana. Akapita mmoja katika viongozi wa usalama, polisi pale, mkubwa, akaona ugomvi, akawakaribia, kuna nini? Wakamweleza kile kisa, akasema hebu kwanza nikamuone. Alipomuona yule mkuu wa polisi akasema, huyu ni wangu, nyinyi hamna uwezo wa kumuoa huyu. Tamuoa vipi huyu? Mimi ndiye nitaoa nyumba hii. Kesi ile ikafika, kila mkubwa anayepelekewa asema ni mimi.
Mpaka kiongozi wa nchi akabidi yule amiri aende, Malik mfalme wa nchi ile, kwenda kumwona, asema huyu ni lazima awe amira, hawezi kuolewa na watu wa kawaida, huyu ni wangu. Watu wamekusanyika, nyumba wamejaa, wote wampigania binti yule. Yule binti alitoka mbio, lakini kukimbia kwake akimbia kwenye mitego, kumbe ni kitu amekiandaa. Barabara yake ina mashimo aliyoyafunika funika, kila akikimbia wanaomfuata wanaanguka shimoni, wanakufia hapo, mpaka akabaki peke yake. Asema ndio dunia tunaifukuza sote, lakini dunia kila siku inaingiza kaburini mmoja mmoja. Sote tutaingizwa kaburini na dunia. Kiasi tunavyoikimbilia ndiyo inaotuacha njiani, ukiwa umeingia ndani ya shimo na dunia bado inasonga mbele. Kwa hivyo kinachotakikana katika maisha yako ni kuikimbilia akhira yako, kwa sababu akhira peke yake ndiyo sehemu hasunat mustaqarran wa muqama. Allah tabarak wa taala ndiyo sehemu ya utulivu, yenye utulivu mzuri, na ndiyo sehemu ya kudumu maisha ya mwanadamu. Lakini haya mengine twakimbizwa kwenye mashimo ambayo ukiingia hutoki tena ila yaumi yubathun. Kwa hivyo Usama ibn Zaid ambaye alikuwa ni kipenzi katika maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hibbu hibbi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, asema qultu ya Rasulallah, nilimwambia e Mtume wa Allah, lima araka tasumu shahran min ash-shuhur, lima lam arak, kwa nini sikuoni wewe tasumu shahran min ash-shuhuri, namna unavyofunga katika miezi mingine, ma tasumu min Shaaban, kuliko unavyofunga Shaaban. Mbona Shaabani wafunga sana kuliko miezi mingine? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhalika shahrun yaghfalu an-nasu anhu baina Rajabin wa Ramadhan, huo ndio mwezi ambao watu wanaghafilika nao kati ya Rajab na Ramadhan. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mali ila rabbil alamin. Kheri iliyoko katika mwezi huu wa Shaaban ndiyo amali zako za mwaka zinapelekwa kwa Allah tabaraka wa taala. Faili ya mwaka mzima, amali ulizozifanya nyuma zote, ikifika Shaaban zinapelekwa kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saim, ninapenda amali zangu zikipelekwa kwa Allah mimi niwe mfungaji, ipelekwe na hali mimi niko kwenye ibada tukufu ya saumu. Huyu ni mtume ambaye hana tatizo katika matendo yake, kwa sababu hana matendo mabaya. Wa wada'na anka wizrak. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna baya lolote litakwenda mbinguni lake, faili yake ni ya mazuri tu. Lakini pamoja na hivyo kuwa ni mja mwenye kushukuru, basi afanya bidii katika ile siku au ule mwezi ambao matendo yake yatakwenda kushuhudiwa na Allah, yapelekwe mbinguni, yakaguliwe na Allah, iwe yeye yuko kwenye ibada tukufu ya ibada ya saumu. Vipi mimi na wewe ambao taksiri ya asubuhi na jioni, kila tunachofanya tunakuta makosa yetu ni mengi. Kwa nini tusijitahidi katika mwezi huu kwa kufanya ibada kwa wingi? Lakini pia nimechukua fursa katika licha kuhimizana kufanya amali kwa wingi katika mwezi huu, amali ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala, lakini pia na ibada tukufu ya pili ni ibada ya sisi na wazazi wetu. Na hili limenivutia zaidi kulingana kuwa watoto wetu leo katika mwezi huu wameanza ijaza, wako kwenye likizo zitakazokuwa ndefu. Kutoa nasaha vile vile wajitahidi kwa mambo mawili. Kwanza, kwa kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Alikuwa na majukumu mengi chuoni, shuleni, alikuwa na kazi nyingi, pengine kheri nyingi akishindwa kuzifanya, lakini hiki ni kipindi ambayo yuko nyumbani, basi makali yake ya ujana wake yaweze kukatwa na ibada zake kwa wingi.
Hata tuwasaidie vijana wetu kuwapangia muda maalum, pamoja kuwa ni muda wa mapumziko, lakini wajue kwa Allah hakuna mapumziko katika kuwasiliana na Mola wako. Waabud rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, kumwabudu Mola wako kunatakikana kuendelee mpaka mauti yakujie. Ikiwa likizo ni likizo ya shule, lakini si likizo la ibada. La kusikitisha, baadhi ya mashule yanafanya vizuri sana katika kuwalea watoto wetu tarbia ya Kiislamu. Kuna shule huzitembelea mimi, unaona zile nidhamu zilowekwa za walea vijana wetu katika ibada, za walea vijana wetu katika uchamungu. Lakini tatizo kubwa, kila ukiuliza tatizo linakuwa wapi, ni siku shule zikifunguliwa. Yani ametoka pale amezoea khamsa salawati, lakini kwa mwezi ule mmoja atakaobaki nyumbani au miwili, akirudi imekuwa ni rungu mkononi, si mswalina tena, kwa sababu biihmali alwalidain min ihmali alwalidain, kutokana na wazee kuzembea nyumbani. Walimu wamejitahidi kumuingiza katika laini, na akirudi shuleni amekuwa mbali na laini ya sirat almustaqim, kwa sababu sisi tumelisahau hilo. Mtoto amerudi kupumzika, basi umempumzisha hata kati yake yeye na Mola wake. Waenda wewe kuswali na umwacha yeye akiangalia TV, acheza na simu, acheza na PlayStation, asema wakati wao wa kupumzika. Subhanallah, nini wakati wao wa kupumzika? Na hali wewe kuna siku utaulizwa kuhusu mtoto wako. Moja katika jukumu lako, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, okoeni nafsi zenu na watoto wenu na familia zenu na moto. Ni katika jukumu lako, mtoto yule yuko nyumbani, uhakikishe vipi ataweza kuwa karibu na ibada ya Allah tabarak wa taala. Na baadhi ya wazazi hulalamika kwamba mtoto wangu yani mvivu, watoto wangu sijui wana usingizi mzito. Nataraji nimeeleza mmoja katika wema kwenye wanavyoni aliulizwa na mama mmoja, watoto wangu wazito sana, wana usingizi mzito sana, inakuwa tabu wakati wa alfajiri kuamsha, wananichokesha, wanakosa alfajiri, hawaamki. Yule mwanachuoni alimuuliza yule mama, la qaddar Allah, Allah asijalie, lakini lau nyumba yako imeshika moto, inachomeka, inaungua, na watoto wako wenye usingizi mzito wamelala, utawafanyaje? Mama asema nitawaburuta ni watoe nje. Amwambia naru jahannam ashaddu min nari dunia, basi moto wa jahannam ni mkali kuliko moto wa dunia. Mbona moto wa dunia hukukubali wachomeke kwa ajili wako kwenye usingizi mzito? Vipi utakubali wachomeke kwenye moto wa jahannam ambao Allah tabarak wa taala asema fama asbarahum ala nar, hakuna mwenye uwezo wa kuuvumilia moto wa jahannam. Innaha ladha nazaatun lishawa, ni moto ambao mtu akiukabili nyama yote ishatangulia, hajaingia moto wa jahannam. Waliyadhu billah, Allah atuepushe nayo. Watakaolekea kwenye ule moto, nyama zao za uso zitatangulia kabla wao kufika motoni. Namna ulivyo mkali, vipi moto wa duniani hukukubali? Utamburuta, umbebe, umtoe nje. Lakini kwa swala ya alfajiri imekuwa rahisi kwa kuwa ni moto wa jahannam. Ni lazima tujue kwamba haya ni majukumu kule watoto wetu kuwa nyumbani, basi sisi tujue tuna masulia makubwa sana. Walikuwa wamesahau maneno mengi ya kipumbavu, leo kwa kurudi nyumbani watayakumbuka. Ni wajibu ukae na mtoto wako, umlekeze, umueleze nini anastahiki kufanya, bali uwe na vikao vya kukaa na mwanao kumnasihi kwa njia mzuri, kwa sababu mzazi mwema ni yule aliyofanana na Luqman alayhi salam. Wa idh qala Luqmanu libnihi ya bunay, Luqman ametajwa ndiye kiumbe Tajwa jina lake si mtume, lakini akapewa sura inaitwa Suratu Luqman. Na sifa ya kutajwa kupewa sura hii jina la Luqman ni kwamba Luqman alikuwa akimpa mawaidha mwanawe. Imekuwa ni katika taksir leo wazazi hawana taimu na watoto wao, na wengine wamekubali kwamba ni vijana bwana. Nani aliyokuambia kijana? Luqman azungumza na kijana wake. Qur'ani yatufunza kwamba vijana ndio wenye uwezo wa kusikia, vijana ndio wenye uwezo wa kutekeleza wanaoambiwa, kwani kila sifa ya utendaji wema utakuta imepatikana kwa vijana. Kwa hivyo ni dharura vile vile kama tunavyohimizana mwezi huu kujitahidi kwa ibada, na moja katika ibada yetu, kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati, sote ni wachunga na kila mchunga yani ataulizwa kuhusu anachokichunga. Cha kwanza ikiwa ni mtoto wako uliye naye nyumbani, lazima ujue ana maisha gani, anafanya nini, hii siku yake inapita siku kwa kivipi. Sio ni likizo basi kwamba ni likizo yeye atafanya kile anachotaka. Kuna siku ya Kiyama, Qur'ani yatueleza kuna watu watamaliza mahisabu yao, na wallahi hakuna aya inayohuzunisha kama aya hii. Watu watamaliza hisabu zao na wanaenda kuivuka sirat kwenda kwenye janna, lakini mara itoke sauti inayosema qifuhum fa innahum mas'ulun, wasimamisheni hao wasiingie janna, ngojeni, wana maswali ya kujibu. Baadhi ya wanavyoni wa tarbia wafasiri, watu hawa ni wale ambao walokuwa wazuri katika uchamungu, lakini wakasahau jukumu la watoto wao. Leo binti yake alikuwa hajistiri, yeye mtu mzuri enda peponi, lakini asimamishwe kuulizwa, ulikuwa na binti na hajitambui, na wewe ndiye masuli ya binti huyu, bado hujaepukana na makosa. Ukose fursa ya kuingia janna kwa sababu ulikuwa na kijana wako yuko nyumbani, unamlisha unamvisha, lakini wewe huna fursa ya kumlekeza katika imani yake, iwe ni sababu ya kuwa kizingiti cha wewe kuvuka katika kheri zako. Lakini pia ni nasaha kwa vijana wenyewe pia kwamba kama ambavyo mnastahiki kumwabudu Allah tabaraka wa taala, na mjue kwamba mna haki ya kuwa vijana wema kwa wazazi wenu. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Allahu tabaraka wa taala ameifanya amri ya kuwafanyia wema wazazi wawili ni amri ya pili. Nakumbuka siku moja nilienda shule moja kwenye mkutano. Yule principal kabla mkutano haujaanza akazungumzia matatizo walionayo kutokana na nidhamu mbaya za watoto wake. Watoto wa shule hii wana behave vibaya sana, na akataja kwamba namba kubwa ya watoto hawa ni watoto wa Kiislamu. Na liko tatizo kusema kweli, katika shule ninazozitembelea mara nyingi kukiwa siku za wazazi kutembelea shule hizi, ni nadira kumwona baba wa Kiislamu ameenda kumtembelea mwanawe. Wengi ni kina mama. Wengine siku hizi hutuma mpaka medi zao, watumishi wao wa nyumbani, ndio eti akamtembelee mtoto wake. Jamani, wewe kama utakuwa hujajua lengo la kupewa mtoto, basi umekasirika sana. Watoto hawa kwa kustowaona, ungekuwa umeamua wataka kuchinja mbuzi, umenunua mbuzi pale, kesho umchinje au kesho kutwa, basi utakuwa na uangalifu mkubwa kwa mbuzi ule. Uhakikishe amefungwa wapi, wala nini. Pengine mara tatu waweza ukamtembelea ukatuma mtu kumwangalia ili ako salama, hajaibiwa, kamba haijamtatia ikamuua. Lakini unamtupa mwanao miezi 3 mahali hata kumuona. Hutaki kujua yuaishi vipi, tabia zake, aishi na kina nani, walimu wake. Wewe basi umelipa fizi ndio ume. Mara nyingine tutakuja kulaumu, kumbe sisi ndio wakoseaji, kama alivyosema Umar ibn al-Khattab.
Mtoto alipokwenda baba kushtaki kwamba mwanawe amemkata, amekuwa ni mtoto mbaya kwake, Omar alimwita mtoto yule na mtoto akamwambia, lakini baba hawezi kukukata, hawezi kumkata mtoto wake. Na Omar akamwambia, kama ambavyo wewe waweza kuwa mbaya kwa babako, na baba aweza kuwa mbaya kwa mtoto wake. Kwa hivyo katika tukio hili yule mwalimu alizungumza kuonyesha tabia za watoto, na akasema kwamba sisi katika dini yetu, alikuwa si Muislamu, jambo la kuheshimu wazazi ni amri ya 5 katika amri 10 za Musa. Kwa maana aonyesha kwamba wao wako mbele sana katika, iko ndani ya dini kuheshimu wazazi. Ikawa ni kama fimbo ile kwa wazazi wa Kiislamu. Lakini bahati mzuri mimi ni mlezi, wanijua, wakanikaribisha katika shule ile. Nikasema kwanza mimi leo katika furaha nilionayo ni kujua kumbe dini yetu iko mbele sana. Jambo la kuwaheshimu wazazi ni amri ya pili katika amri za Kiislamu. Waqala rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini. Kwa hivyo sisi tuko mbele, ni namba 2, nyinyi ni 5. Sasa haya ni mambo ambayo yatakikana vile vile vijana, kule kuwa mmerudi kwenye nyumba zenu, mkumbuke kwanza hii ni neema ya Allah tabaraka wa taala, wewe kuwa na mzazi ambaye amekulea akajua wajibu wake akakuelimisha. Hii ni neema kubwa ambayo lazima umshukuru nayo Allah tabaraka wa taala. Ni wangapi leo maskini wamekuwa katika nyumba za kukusanywa, anayetokezea asoma, hii ni nyumba ya yatima, ni nyumba ya wasio na wazazi. Lakini wewe mpaka leo walelewa na baba na mama, lazima uregeshe shukurani zako kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia ujue kwamba katika utiifu wako, wanavioni wa malezi wamemweleza watoto wako aina 5 katika kuwatii wazazi. Mtoto wa kwanza ni yule mtoto ambaye hafanyi aliloamrishwa na Allah. Huyu ndiye mtoto duni. Mzazi analomwamrisha yeye hafanyi, ni mkorofi kwa wazazi wake. Huyu anaitwa aq. Na huyu mtoto huyu ambaye atakuwa ni mkorofi kwa wazazi, hasara yake la yandhuru Allahu ilayhi yawma alqiyama. Siku ya Kiyama watu wengi watapata huruma, hata wale wenye mijidhambi kadhaa Allah atawahurumia, lakini alokuwa hana utiifu kwa mzazi, basi Allah hatompa jicho la huruma siku ya Kiyama. Yatosha hii. Na hapa duniani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika dhambi zinazolipizwa duniani kabla siku ya Kiyama ni dhambi ya kuwafanyia ubaya wazazi wako wawili. Unapokosa kuwa mtiifu kwa mzazi, licha huko akhira kwamba Allah hana haja na wewe, hapa duniani wewe utakuwa katika maisha mabaya, adhabu yako itakuanzia. Na tunayashuhudia kwa wengi walioishi vibaya na wazazi, mwisho wao unakuwa aina gani? Lakini mtoto wa pili katika utiifu, yafalu ma yu'mar bihi wa huwa karihun. Na kuna watoto wanafanya wanaoamrishwa, lakini kufanya kwa kuchukia, anafanya na hali yeye hapendezi. Baba akimwambia kitu au mama, kwanza kutatangulia neno ah, mimi tu, mbona mimi tu, ah. Na Qur'ani ilivyokataza namna ya wewe kudhihirisha ukorofi kwa mzazi, si lazima kukataa kufanya wala kumpiga, kule kuweka lile neno ah, wala taqul lahuma uff, usiweze kutoa sauti ambayo itaonyesha wewe umechukia. Utakapofanya hivyo, basi mtoto wewe katika dunia utakuwa huna baraka. Unakwenda mbio nyingi, lakini hakuna baraka ndani yake, na akhira huna malipo, kwa sababu hukuifanya ni ibada, hukufanya kwa kupenda. Lakini mtoto wa tatu ni yule mtoto ambaye anafanya. Kuna na vijana wengine wanawafanyia wema wazazi wao, lakini bilmanni wal adha, na huku wanaregesha maneno ya maudhi na usumbufu. Anamsumbulia babake, wewe mzee wajua mimi kama si mimi hii nyumba ungekaa wewe, Ingekuwa ishapigwa mnada hii. Kwa hivyo mjue kuna mtu hapa. We kuna mtu gani? Hivi we angekuwa hakukubali kukulea wewe ungekuwa mtu kweli? Sasa yale maneno yako wafanya, lakini watokwa na vijineno vidogo vidogo. Hili litakufanya licha kwamba wewe unafanya, lakini yuzar, mtoto huyu atapewa dhambi, ataadhibiwa kwa sababu alikuwa akimletea usumbufu mzazi wake kwa mazuri anayomfanyia. Na mtoto wanne, yafalu ma yu'maru bihi bitibi nafsin, lakini mtoto wa nne mwenye daraja mzuri ni yule ambaye kila analoamrishwa anafanya, tena kwa nafsi mzuri, yuko radhi, anatafuta. Mzee akimwambia fanya hili, basi haraka haraka, naam babangu, yuwafanya kwa mapenzi. Huyu licha kuwa atapata baraka katika dunia na atapata malipo makubwa. Lakini mtoto mwenye daraja kubwa ni mtoto gani katika watoto wetu watano? Yafalu ma yuriduhu walidaha, ni yule anayefanya ambayo wazazi wake wanayataka, kabla an yaamuru bihi, hata kabla ya wazazi hawajamuamrisha, yeye hufikiria wazazi wangu wapenda nini, nini nikifanya nitawafurahisha. Akafanya mambo kabla hajapewa amri na wazazi wake wawili, basi na akawafungulia kila lile lile zuri katika maisha yao. Hadha albaru almuwaffaq, mtoto huyu ndiye atakuwa mtoto ambaye ni barun muhsinun, mtoto mwema atakayeafikiwa duniani na akhira. Allah atujalie kuwa katika kundi hili la namba 5 katika watoto wema. Kwa hivyo tujue kwamba sisi tunapoishi kama vijana hakuna tunachotafuta isipokuwa baraka ya maisha yetu, na baraka inatoka kwa Allah kwa mazuri tunayoyafanya katika maisha yetu, na wanaostahiki kuanziwa na mazuri kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wabda biman taul, anza na yule ambaye amekuzunguka, wa kwanza aliye karibu naye na si mwingine, wa bilwalidaini ihsana. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.